Audio.
Gani Mtanzania, uhali gani mwana Afrika Mashariki? Hii hapa ni Janken TV na leo nimekuletea star wako uje kumjua kumfahamu vizuri zaidi, ukiachana na kumwangalia kwenye television, kumsikiliza kwenye radio, au sio? Lakini leo unaweza kujua vitu vingi kutokea kwake, vitu vingi sana kumuhusu, na huyo sio mwingine ni Mr Comedian, Mr Stand Up Comedy, msanii kabisa anaitwa Dogo Pepe. Tuko naye leo katika kipindi chako pendwa kabisa cha Star Wangu, na mimi star wangu kwa hii siku ya leo ni Dogo Pepe. Tuko naye hapa. Mimi naitwa Wende Pro na hii hapa ni Janken TV. Ila tu usisahau kusubscribe na kubofya hicho kikengele baada ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata information kuhusiana na ama kuzipata video zetu kwa mapema zaidi, wewe ukawa wa kwanza kuzitizama. Ukishafanya hivyo tu, wewe utakuwa wa kwanza kila siku kuvitazama vipindi vyetu kila vinapokuwa viko hewani. Karibu sana, nikukaribishe mno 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 katika kipindi chetu kizuri kabisa. Tuko naye leo hapa, au sio brother? Kwanza hongera sana kwa kazi.
Asante, asante sana, nashukuru Mungu.
Swali langu la kwanza, kwa sababu hilo ndo nina kiu nalo mno, kama uko kimya hivi kipindi hiki cha katikati hapa, sijasikia sana zile cheche zako, nini kinaendelea au nini kipo chini ya carpet?
Sisi tupo, ila sisi unajua, sisi watu tulioanza kitambo hatuna mambo ya kikikiki, sui msanii fulani, yani zile fujo fujo zile hatuna, ila tunafanyaga kila wiki Barometa pale stand up comedy Barometa, na leo wenyewe ipo. Kwa hiyo show tunafanya, lakini zile za Masaki watu wengi sana wanatujua watu wa upande wa Masaki, na sio hizi za tunatarajia kufanya na za huku kwenye Temeke, wilaya Temeke, Kinondoni, lakini bado hatujafikia. Kuna vitu fulani tunavitengeneza, lakini kuwepo tupo kama kawaida.
Sawa. Labda nataka kujua sasa, wewe Dogo Pepe kama Dogo Pepe watu wanakufahamu kwa umashuhuri wako na unafahamika zaidi kwa jina hilo. Je, hilo ndio jina lako la serikali au ni jina tu la kutafutia ugali? Na kama sivyo, wewe hasa majina yako kamili ni nani?
Mimi jina langu kamili naitwa Abduli, ila hili jina la Dogo Pepe nililipataga East Africa Television. Kipindi kile walikuwa wanatafuta The Comedy, baada ya kutoka The Comedy wakaenda TBC. Sasa wakawa wanahitaji macomedian wengine kuplace ile sehemu. Sasa nimeona ile tangazo nikasema, kipindi hicho nilikuwa naimba lakini na element za ucheshi na nini, wakawa wanasema bado natafuta comedian na nini na nini. Nikasema acha tu nikazengue. Yani nilikuwa sina ile yani kwamba yani niko serious na ile jambo. Lakini nilivyoenda kule, Bwana Mungu mkubwa, nikawa naenda tu kila hatua, maana tulikuwa kama watu 570 hivi. Kina Kingwendu, akina nani, yani watu wasanii kibao wakubwa kubwa wa stand up, wa comedy. Kwa hiyo tumeenda mpaka kwenye finali. Ndo tumetoka, nilitoka mimi Kingwendu na jamaa mmoja anaitwa Kombo na mwingine anaitwa Shangazi, yani watu kama wanne hivi, wakabaki wale sita kina Bambo. Sasa kipindi kile ninachofanya pale ndo walikuwa wananiita Dogo Mapepe. Dogo Mapepe, Dogo Mapepe, Dogo Mapepe.
Nikasema hili jina basi acha tu niende nalo, ndo naitwa Dogo Pepe. Safari ndo ilianzia pale ya Dogo Pepe.
Okay. Ai, jambo jema sana. Na umesema ulikuwa unafanya muziki, ukuwahi kufikiria kama utakuja kufanya comedy. Katika kufanya kwako muziki na sasa hivi unafanya comedy, umeweza vipi kuacha muziki kwa namna hii na ukaona kabisa kwamba wewe njia yako ni comedy? Yani kwa nini comedy?
Comedy, safari ya comedy imeanza kujitafuta. Kama nilivyokuambia hiyo story, niliona tu tangazo wakati huo naimba na nilikuwa Rebo MJ Records. Chini ya Makochari na Master J. Kwa hiyo na ngoma zangu kibao na ngoma nyingine ambayo hata sasa hivi watu wanaijua ilikuwa imetoka, ilitamba sana, inaitwa Dezo Dezo.
Ulimba na Tunda Manile.
Ya, ile ngoma ilisumbua sana na kipindi hicho nadhani ilikuwa nilianza comedy. Ya, nilianza comedy. Nilianza kule, baadaye kule nikastop. Nikaona si unajua muziki una mambo mengi, unahitaji promotion, unahitaji nini, unahitaji msimamizi. Kwa hiyo issue capital inakuwa ngumu kwa sasa sisi ambao hatuna kitu. Kwa hiyo nikasema kutafuta tafuta ndo nikaingia huko kwenye comedy. Sasa kwenye comedy bwana haina mambo mengi. Watu wanataka kucheka, watu wana stress na nini. Wakikuona unachekesha wanaendana na wewe mjini. Kwa hiyo nikaona kama huku kidogo hamna mambo mengi, acha tu nikazie. Lakini kuimba napenda na kipaji cha kuimba, na hata hivyo bado naimba. Naimba kupitia style ya comedy kwenye hizi za stand up comedy. Naandika kupitia comedy. Kwa mfano nyimbo naibadilisha kuwa ya serious afu naiweka kupitia comedy.
Mimi ninavyofahamu wewe ni mtoto wa Uswahilini na stand up comedy ni soko fulani hivi la washua. Washua sana, yani ndio watu wanataka pale. Afu zamani mimi nilivyokuwa nafahamu, ukifanya stand up comedy lazima uwe na Viingereza sana, uwe msomi msomi, yani uwe mtu fulani hivyo au class fulani hivi, so watu kama hivi mtoto wa Uswahilini ukaa pale unaenda unachekesha washua. Wewe uliweza vipi kupenya, ni kuchana mawimbi kutoka Mbagala mpaka Ushuani katika kufanya hii hapa comedy?
Ya hapo kwa stand up comedy, unajua stand up comedy ni jina tu kama majina mengine, kwa sababu limewekwa Kiingereza ndio maana stand up imeonekana kama ya wakishua, lakini ni sanaa kama unavyoona mziki. Kuna mziki wa singeli, kuna mziki sijui wa hip hop, kuna mziki sijui wa R&B, lakini ni mziki, ni musician. Kwa hiyo stand up comedy kwa sababu lile la jina limeonekana la watu wa kule, lakini niwaambie tu wa Tanzania kwamba stand up comedy ni ucheshi wima, ambao kwa Kiswahili ni ucheshi wima, unasimama unachekesha hadhira. Sasa kwa nini imeonekana kule ndo yao ama yani imetokea kule? Kwa sababu imekaa sana. Kwanza jina limetumika Kiingereza, alafu mtu kuchekesha mtu anasimama hivi ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo kunguru katumwa au vipi? Umeona bwana. Kwa hiyo stand up huku Uswahilini labda niseme bado, na sio kwamba bado watu hawahitaji. Hakuna binadamu asiyependa kucheka, ila ni ile kuandaa mazingira kwamba wajue kwamba kuna kitu hichi, ama uende wilaya Temeke, wilaya Kinondoni, kuwalisha, yani ni chakula, yani kwamba bwana jamani, mnaona hichi kitu. Zamani unajua tulikuwa tunachekesha tumevaa manguo machafu, unakumbuka vitambi. Sasa hivi kidogo kama imekatika. Zamani watu walikuwa wanamuona Mr Bean, umeona, lakini sasa hivi imekata. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa hatua. Kwa hiyo sasa hivi watu wanachekesha smart. Yaani hamna sio mambo ya sio kuvaa vibaya, kujichora masizi. Ya ile wachache sana wanafanya. Lakini sasa kutokana na nini sasa hivi imebadilika mambo, mazingira yamechange. Kwa hiyo sasa kama wamechange vile vitu ambavyo vilivyokuwa sasa hivi wanatakiwa walishwe na hawa, lakini nadhani watu wataelewa na itakuwa sasa. Zamani sasa tulikuwa tunachekesha sana kule, Lakini sasa hivi mpaka kuna baadhi ya watu wanachekesha Kinondoni, wanachekesha sio Mwananyamala, wanapata watu wengine wengine wengine, bado wengine wanajua kutokana na nini, kila siku zinavyoenda vitu vinaongezeka.
Ukiachana na comedy, wewe Dogo Pepe ni shabiki wa kitu gani? Maanake tasnia yani tasnia zipo nyingi za kiburudani. Maana kuna wengine wanapenda muziki, wengine wanapenda mpira, wengine wanapenda kama hivi comedy, wengine wanapenda tu comedy, wengine wanapenda tuseme boxing. Wewe ni mpenzi wa vitu gani katika hivyo?
Mimi bwana mpenzi sana wa comedy kwanza, alafu wa mziki. Wa mziki, comedy, mziki sana. Hivyo vitu ndo navipenda mimi.
Kwenye muziki, msanii gani ambaye wewe ni shabiki yake?
Yaani mimi bwana napenda mziki mzuri. Sina shabiki wa msanii mmoja ama wa mwingine, lakini nikiona msanii yoyote ametoa kazi nzuri imenikuna, basi mimi namfuatilia. Kazi nzuri tu nimeipenda, basi mimi namfuatilia.
Ulivyoamua kuingia kwenye ucheshi, ukasema sasa nafanya kazi ya ucheshi, nani ulimtumia kama role model?
Kitambo kile, kwa sababu ndo tunaanza katika watu wa asisi ambao tulioanzisha hivi vitu, akianza nani Evans Bukuku. Evans Bukuku ndo alikuwa kwenye lile shindano kama host. Kwa hiyo alivyokuwa ananiangalia kuna kitu akakiona kutoka kwangu. Huyu jamaa anaweza akafanya stand up comedy. Lakini mimi nilikuwa sijui maana stand up. Na Bongo hapo ilikuwa hamna mtu ambaye anafanya stand up comedy. Yeye kwa sababu yeye mambo fulani ambayo ya kizunguzungu sana na anafuatilia huko hizi sanaa, akasema kuna kitu kinaitwa hichi, unasimama unapiga suti vizuri, unachekesha watu wanacheka. Na mimi niliona kitu kama cha ajabu kwa sababu yani unamfanyaje yani kwamba unavaa tu vizuri, unasimama unaongea nini yani ili watu kwa sababu mimi mindset yangu ilikuwa inaamini kwamba ukijiweka vibaya vibaya ndio unachekesha. Lakini huyu ananiambia smart unachekesha. Kikweli ilikuwa wakati mgumu sana, alikuwa ananisumbua kinoma. Mimi mwenyewe nilikuwa mzito. Bwana fanya hichi, fanya hichi, hichi kitu. Mimi naona kama story tu. Baadaye nikasema basi acha kwanza nianze. Unaona? Kufanya nilivyofanya ilikuwa nafanya mazoezi kwanza, naandika. Unajua ile lazima uandike jokes, uandike matukio ambayo yalikuwepo na nini. Sasa nilikuwa bichi na wenzangu siku ile ilikuwa kama bahati mbaya yani. Siku hiyo tunaenda kufanya mazoezi pale, walikuja maaskari ambao walisikia taarifa jana yake alikabwa mwanamke amechanjwa chanjwa au na nini. Sasa ile eneo tulikuwa tujui kama lilitokea tukio hilo, sisi tulikaa pale. Kukaa, wale maskari walivyokuja, piga sana, kaeni chini, tunajua mtu hujui afu una hang tu, tulia tulia, lala chini. Lala, wamekuja na bunduki kabisa. Weka pingu, tumefanya nini? Pigwa sana. Mimi nikaona sio poa, yani nikae chini. Kwa umepigwa na nini pale, funga pingu, tukapigia kubwa na nini, fresh, mabosi wale wakawaelekeza, wakaelewa. Jambo likaisha hapo. Alafu jioni sasa ndo naenda kuchekesha. Umeona inspiration. Kwa hiyo yani siku yangu ya kwanza nimepata tukio hilo, alafu naenda kuchekesha. Lakini watu walilipokea vizuri. Umeona? Na kidogo nikapata mwamko pale, nikafanya show ya pili, show ya tatu, nikapata kazi ya kwenda Kenya, walikuwa Mnet wale. Nimeenda kule nikafanya kitu, umeona, wakapenda. Pale sasa ikawa ndo story, kwa sababu kuna watu unajua huku Bongo ulikuwa hamna mtu wa kumwangalia. Umeelewa? Sasa unajiangalia wewe. Na ukisema ufanye Ulaya, uangalie Ulaya, uwezi. Kwanza mimi lugha sometime kipindi kile nilikuwa hata sielewi.
Hata kuwasikiliza wajua wanaongea nini.
Afu nimfuate nani? Yeah. Kwa hiyo nilivyoenda Kenya nikawapata watu wa Kenya kutoka Mombasa, kidogo wanaongea Kiswahili. Na sisi wenyewe tunaongea Kiswahili. Kwa hiyo ilikuwa kila nchi wanaingia wawili wawili East Africa nzima. Kwa hiyo imekuwa vizuri kwanza kuona ana kwa ana. Unajua kitu unachokiona ana kwa ana hivi Inakusaidia zaidi kuliko kuangalia mitandaoni, unajua kuna editing, kuna nini. Kwa hiyo pale nilivyoangalia nikaona okay, kumbe hili swala hivi hivi. Na yeye jamaa anitafsiria, ananiambia bwana hii iko hivi, anasema hivi, okay. Kwa hiyo nikajua jinsi ya kutunga story, punch, watu wanafanyaje kazi. Nilivyotoka pale sasa kurudi ndo ikawa ndo safari ya kukaza sasa mpaka sasa hivi. Nadhani watu ndo baadhi ya wasanii ndo walikuwa wanachukua material yangu wanafanya yani mtu anaenda kwenye harusi, kwenye nini, na wasanii wengine wakubwa mpaka sasa hivi wapo hawa stand up comedy. Siwezi kuwataja, lakini naona nafurahi, nasema hii kama hichi nilichoandika watu wanafanya na unaenda kwenye show watu wanafanya material. Kama ningekuwa na material madogo ama sina kitu kingine, unaweza wakasema mimi sipande, kwa sababu anamaliza, yani unakuta lakini kiukweli nilikuwa sina ile chuki kusema bwana, kwa nini unafanya material? Yani mimi furaha yangu kuona watu wengine wanatumia mambo yaende, umeona. Kwa hiyo wengi sana walikuwa wananicheki kupitia mimi, na mimi nimefurahi kuona nimewavumbua watu vipaji vyao kwa kuniangalia mimi. Kwa hiyo sisi tulivyoanza bwana, tulianza kitambo na tumeanza wakati mgumu. Tulikuwa tunachekesha wamezidi sengine watu wengi 10 au 5. Siku nyingine kuna siku tuliingiza hadi mtu mmoja na anatakiwa achekeshwe, na jamaa kalipa hajaondoka, anataka kuchekeshwa. Na kanunua bia yake pale, tumemchekesha na akadai tena lini tena siku nyingine, tukamwambia tutakwambia. Kwa hiyo hivi vitu shehe, tumetoka wakati mgumu sana mpaka kufikia hivyo watu wengine wanafanya.
Itoshe kusema Evans Bukuku ndo anaweza kuwa inspiration na role model wako kuelekea safari yako ya stand up comedy.
Ya Evans Bukuku ndo kama walivyosema, ni mtu ambaye siwezi kumsahau, na mpaka sasa hivi is my family, yupo na shows ambazo tunafanya tupo naye, nipo naye. Kwa hiyo bado tunalisongesha gurudumu hivyo.
Kuna stand up comedy wanaitwa Watu Baki. Wanadhani wanatumia hizi digital platform kwa maana ya television na mambo mengine. Huoni kama pia hiyo ni njia ambayo wewe unaweza kupata nafasi na ukafanya, au kuna tatizo, au tuseme imekuwaje wewe hauko miongoni mwa hizi digital platform za television ambazo sasa hivi tunaziona, na wewe ni msanii mkubwa na una kitu kikubwa?
Mbona mimi nipo, ilikuwa Clouds Vuvuzela nilikuwepo, kile kipindi kikashuka. Hata hiyo unasema watu baki nilishai kwenda, umeelewa, na TV iliruka kwa sababu wanarekodi live na inarushwa TV. Kwa hiyo ni platform ambayo naifanya kule kokote kokote. Mimi sichagui platform kulingana na unaendaje na mnaongeaje na kazi inakuaje. Kwa hiyo sina choice ya platform kwamba hii siendi, hii naenda. Mtu akinihitaji naenda na perform, kama kunihitaji basi nadhani atanihitaji, kama asiponihitaji basi mambo yanaenda. Kwa hiyo sina ubaguzi wala sichagui platform kwamba mimi siendi huku naenda huku. Mimi nimeenda hadi mikoani huko watu wanafanya ya pilipili sijui nani, hata hao madogo utakuta madogo wengine wanaomba bwana bro tusaidie, tuna hii platform mpya tumeanzisha, ukija vizuri mimi nafanya hata bure. Wengi sana nimefanya, bro utakupa nauli, yani heshima tu ile. Naona dogo wanahitaji msaada na platform ikue na mazingira kaeka vizuri, basi mimi nafanya. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanakatisha tamaa wakikwambia bwana Pepe bwana, ukimwambia tu show tu yoyote yeye anakuja tu. Kwa hiyo ilikuwa mazoea, yani kuna kiasi kwamba kuna wengine wanakatisha tamaa, yani mtu anaongea ajui yule mtu ana msaada wa kiasi gani, anatakiwa kusaidiwa vipi. Anakuambia bwana Pepe bwana, ukimshtua tu anaenda, lakini ajui kwamba mimi na misingi yangu.
Kwa hiyo nimejikuta kuna muda kuna mtu anahitaji msaada kweli, unaona, na amekuja kiheshima, unaenda. Lakini unakuja mtu anakuchukulia poa poa, kwa kweli zile mimi huwaga nazicancel, yani sizitaki. Kwa hiyo sasa hivi kuna Pepe sasa hivi analinga kidogo, wamebadilisha yani kwamba Pepe sasa hivi hapa hivi ukimuita sio sehemu gani nini na, lakini sio hivyo.
Pepe, una tatizo na Coy Mzungu?
Mimi sina tatizo naye, sina tatizo na tunaongea. Na show ya majuzi nahisi nilienda, na alinikaribisha kwenye nani yake ile nini stage, nikasalimia. Hatuna kabisa hiyo nini hiyo bifu hatuna, na sio huyo, yani platform yoyote sina bifu nao, kwa sababu hao madogo zangu na wao wote unaona wewe wote waliangalia kutupitia sisi. Kwa hiyo mimi siwezi kumwekea mtu bifu huyo, kwa sababu sioni cha kumwekea bifu. Kwa sababu mimi kwanza nafurahi jinsi tasnia inavyoenda na yeye anavyoiendeleza. Kuna wengine walikuwa wanahitaji jukwaa zaidi, amewasaidia. Kwa hiyo sidhani kama kuna bifu ambalo lina mantiki hapo.
Kwa sasa comedian gani ambaye unaona huyu anakutikisa misuli, anakusumbua, au unaweza kusema unasema huyu anafanya kikubwa zaidi, ni nani?
Makomedian wapo wengi wazuri, wazuri wengi.
Sasa yule namba moja wako, yani A list ukijitoa wewe.
Kunitikisa kiukweli sijajua kama mtu anaweza akanitikisa, lakini wapo wanafanya vizuri tena sana, vizuri sana kwa upande wao. Kuna Kipotoshi, kuna Leonardo, kuna dogo mmoja anaitwa Juma Jicho, kuna jamaa mmoja naye anaitwa nani mini okay, udogo huku nani anaitwa Joel Master naye vile vile iko vizuri. Kuna hizi platform zote, wengine wanatoka Tubaki, wengine wanatoka Chikatu, wapo wanafanya vizuri. Haya, Punchline wapo, kuna jamaa anaitwa Hamisi Mdee, kuna Sadiki, kwa upande wa Kiingereza naye iko vizuri. Wapo yani hao wapo watu wapo.
Tupe punchline moja ambayo unasema hii siku moja ilikukomboa katika majukwaa, kwamba nilipiga punchline hii ikaniebua. Labda show ulikuwa unataka kuanguka, watu washapiga ma punchline yao, afu wewe ukapiga hiyo ukasema mimi leo napiga nini hapa, afu ukapiga hiyo ukasema yes, imenikomboa. Yani ile punchline ambayo ndio ya kwako ni ukombozi ambao unaikubali ni punchline ipi hapo? Tupe hiyo.
Mimi sina punch ya ukombozi. Yani mimi kila show huwaga naandika material mapya ama natoaga vitu. Unajua stand up comedy ni matukio ya hapo hapo, mengine unakuja nayo, umeelewa? Kwa hiyo sina material ambayo ya kutegemea kwamba hili hapa hili ndo hiyo.
Una freestyle.
Freestyle zipo nafanya, lakini kuwa punch haitabiriki siku zote. Punch unaweza ukaiamini na isichekeshe, au unaweza ukaamini inachekesha sana ikachekesha kawaida, au ukaona inachekesha kawaida ikaenda. Umeelewa? Kwa hiyo yani comedy stand up na riski material. Yani sio kwamba ile sasa hii bwana ya na nyingine unaweza ukaitegemea na ikaenda vile vile ulivyoitegemea. Kwa hiyo yani iko hivyo. Iko hivyo.
Pepe, una familia?
Familia ya nayo.
Maana una mke na watoto.
Ya, na mke na watoto wawili.
Safi sana. MC Pilipili, kaona kama ukaribu umepungua. Je, ndoa ndo inasababisha ule ukaribu upungue au kuna tatizo behind kati yako wewe na mwanao kabisa MC Pilipili?
Sisi hatuna bifu lolote. Unajua maisha yalivyo, kama ulivyoona familia ikiwa familia mambo mengine yanaongezeka. Ya, kwa hiyo hata hizi amount za hela ambazo unahitaji kwenye show huwa zinaongezeka kwa sababu mambo yamebadilika, tasnia inaenda mbele. Kwa hiyo kuwa mbali sio kwamba eti na familia ndo nimekuwa naye mbali, hapana. Yaani yeye ana majukumu yake na mimi na majukumu yangu. Tukitakana labda bwana oya nakuhitaji sehemu fulani, tunawasiliana tu fresh, mambo yanaenda.
Hakuna tatizo.
Hakuna tatizo, japokuwa labda watu wanaona hatuja share kitu chochote kwa sasa hivi, watu wameona kama kuna tatizo, kwa sababu yeye mwenyewe akinitafuta tunaongea fresh. Na kwa sasa hivi unajua zamani tulikuwa tunakutana mtu yote anachukua, lakini sasa hivi na management umeona, unaweza kaongea nao, na sio kwamba siwezi kufanya, nafanya kama kawaida, tunafanya kila kitu kina taratibu yeah. Na wala tujagombana, wasione kama tupo mbali au tujafanya kitu kwa pamoja wakaona wadau tumegombana. Hapana, tujagombana, bado tupo pamoja na tunawasiliana vizuri tu.
Wako sana kwenye masikio ya watu, wanazungumzwa sana. Hii ni ndo tuseme ndo wanajituma sana au platform zao zinafanya wao waongelewe sana kwa sasa hivi, wawe midomoni kwa watu kwa sasa hivi, au ndo waonekane ndo icon ya stand up comedy?
Nadhani platform hilo la kwanza. Na sasa hivi kiukweli nini, kila kitu kime change. Ya, kila kitu kime change. Kwa hiyo wengine tunakuaga hatuna makiki, hatuna nini, lakini tupo tunafanya. Hilo la kwanza. Wengine wapo midomoni kwa watu kulingana na platform. Kwa mfano ukiwa labda hizi TV unaruka kila day, watu wanaona na nini. Kama stage ikiwa kubwa watu wanaona. Kwa hiyo kila kitu kina mpangilio wa kuonekana. Kwa mfano umefanya nini, unataka kufanya nini. Kwa hiyo nadhani hilo nalo ndo naliona mimi kwangu mimi.
Ili upate ubalozi wa makampuni au bidhaa mbalimbali, nadhani sasa hivi wanataka uwepo sana kwenye hizi social media na digital platform, namba zako ziwe za juu sana ili uweze kupata hizo deals. Upi mpango wa Pepe katika kuhakikisha anakuwa midomoni mwa watu kikazi yake, lakini vile vile anatengeneza numbers kubwa sana katika zile digital platforms?
Ya sasa hivi unajua ndo kama nilivyokuambia game limechange, na mimi nilikuwa naamini sana uwezo. Lakini nikaja kugundua okay, sasa hivi mambo yamechange. Kwa hiyo mambo ya clip, mambo ya nini unatakiwa ufanye, uposti ziende. Kwa hiyo nadhani watu watarajie hivyo vitu, kwa sababu kipindi hicho mimi nimeanza nini Vuvuzela, comedy show pale nini Clouds, yeah. Kwa hiyo nitarudi na hivyo vitu kwa sababu watu wanapenda kucheka kwenye mitandao na nini. Unakuta na hiyo nimegundua, nimeenda sehemu platform kubwa tu, kuna baadhi ya watu wanatoka kwenye mitandao, yani kabla hawajafanya chochote, na sio stand up, yani wageni kwenye stand up, lakini watu makelele
Mtu kasimama
lakini najua kwa sababu wanaonekana kwenye hizi mitandao, kwa sababu wanamuona huyu mtu fulani bwana alifanya kitu fulani. Kwa hiyo nikaja kugundua okay, sasa hivi unatakiwa watu ujiboost huku kwenye mitandao. Na nimekutana na nani huyu dogo anaitwa Dula, Tex Dula. Aliniambia bro, bro bwana, bro watu unajua hivi vitu bwana vinaenda kimichongo, unajua kuna watu hawapendi kutoa hizi siri, lakini bwana nakwambia ndugu yangu na nini, kweli mimi nimemsikiliza, akaniambia bwana wangu sasa hivi hivi hivi, ingia YouTube, fanya vitu, tupia Insta kidogo kidogo nini, mimi nakujua uwezo wako na nini na nini. Sasa tumekaa kama lisaa hivi, ilikuwa Tabata, tulikutana kwenye kazi fulani. Da, kweli mimi nilimpa yangu ya stand up comedy jinsi ilivyo na nini na nini, na yeye akanipa, na mimi Yeah. Na mimi huwaga sichagui huu nani kaniambia nani si nani. Mimi naangalia mawazo, awe mdogo awe mkubwa awe nimemzidi au nimemtangulia, umeelewa? Lakini nikiona his point nachukua. Nikaona ya kweli ndugu yangu hilo umeongea, basi nitafanya. Aliniambia bwana, pambana, fanya hivi vitu kama tunavyofanya sisi. Na katika miongoni mwa watu wanaofanya vizuri naye yumo, na anaangaliwa sana. Kwa hiyo mimi nikachukua wazo lake nikamwambia, ndugu yangu nitalifanyia kazi. Kwa hiyo sasa hivi watu watarajia hivyo vitu kufanywa. Na nadhani suni hapa tutafanya. Na kingine, tumeandaa platform mpya. Platform mpya inaitwa Waswahili Comedy, na hii kwa ajili ya watu ambao huku TMK, huku maeneo ya huku wengi wanasema bwana nyie mnafanya sana huko, mnapendelea huko na nini. Sasa hii ni ya Waswahili, yani Waswahili Kiswahili. Hata ukiwa Kiingereza fanya, lakini ni ya Uswahilini, yani nataka tuifanye. Tushaizindua Makumbusho ya Taifa pale Posta. Nadhani next time sasa ndo tunataka sasa tuifanye rasmi, yani tuifanye. Kwa hiyo wenye vipaji ambao hawana majukwaa ya kuperform basi waje kwenye hiyo kitu. Nadhani tutawapokea kwa sababu tunawahitaji, na hii kwa sababu yao.
Kwa mfano sasa Dogo yuko nyumbani, yuko sahihi anaangalia Junction TV, anaangalia Star Wangu na anakutizama wewe na ameisikia hii fursa. Anaweza vipi kuifikia hii fursa na ikiwa yuko nyumbani ana connection ya kukutana na hiyo fursa?
Sasa anipigie namba 0716 44 61 08, 0716 44 61 08, au anicheki kwenye mtandao wa Instagram dogo_pepe comedian. Huko kuna namba zangu vile za simu. Ataandika tu Instagram Dogo Pepe Comedian, basi pale atanitumia message kwenye nanio DM ama namba ya simu iko pale, atanicheki. Kwa hiyo akinicheki tu muda wote saa yoyote fresh, tunafanya hilo jambo, na yeye anakaribishwa kiroho safi.
Haya vijana ambao mko mtaani, wasanii ambao mna ndoto za kuwa makomedian, jukwaa hili hapa sasa lipo, ni jipya, ni chimbo jipya la Dogo Pepe, ambapo wewe unaweza ukaenda kwenye hiyo Waswahili Comedy, umenielewa eh? Ukafika hapo na ukaonyesha kipaji chako. Lakini njia ya kufanya ndio hizo namba ambazo umetajiwa na Dogo Pepe, unaweza kuzipiga ili kupata connection ya hiyo deal ambayo unaambiwa, ambao unaweza wewe ukafanya. Lakini madada wachumba, Dogo Pepe kaoa jamani, hiyo namba msiitumie vingine, muitumie kwa ajili ya kutaka kwenda kwa Waswahili Comedy, au sio? La mwisho la kuambia mashabiki zako, au kabla tujaenda kwenye la mwisho, nini kinaendelea kuhusu muziki sasa? Maana tumezungumza sana kuhusiana na comedy, maana wewe una pande mbili, uchekeshaji na uimbaji wa muziki. Sasa tuongee kuhusu muziki, nini kinaendelea kwenye muziki wako sasa?
Muziki inaendelea, ni kwambia nabadilishaga nyimbo za Kiswahili nini za serious kwa kuweka kwa upande wa comedy, lakini mimi ni producer wa muziki vile vile, na produce na napiga sound track na sound track ambazo zinatumika kwenye series ya Kumba Mazingara inarushwa Star TV kila Jumatatu, Jumanne na Jumatano saa 1 kamili usiku pale Kumba Mazingara. Na nipo mimi mwenyewe, nipo mule ndani, nimecheza kama Jeli, nimetumia lafuzi ya Kichaga. Kwa hiyo sound unazoziona mule zote hadi nyimbo na nini na nini nimepiga mimi mwenyewe. Kwa hiyo waga nikiwa studio waga natumia kuimba. Naimba naweka. Yaani mimi napenda tu kuimba imba, naimba naimba. Sasa kuna ngoma watu wameipenda. Wakaniambia bwana hii ngoma kali kali. Alafu kuna dogo mmoja naye anaimba imba singeli, alikuwa anaomba ile ni msupport na nini. Na mimi unajua sisi bado hatuna uwezo wa kumshika mtu kusema sasa nikupe kiasi fulani sio ufanye hivi. Kwa hiyo ile ngoma nikasema sasa hii ngoma inabidi udogo nimweke.
Umeelewa? Na yeye ni msupport kwa njia hiyo. Sina hela lakini mi sio mtu wa muziki sasa. Hebu ngoja kama nifanye hichi kitu na yeye udogo nimweke ili twende mjini wote. Ya, mimi nitoke na atoke, wote tutoke pamoja. Kwa hiyo ngoma sasa hivi tuloifanya inaitwa Mawe, ni ya Singeli. Kwa hiyo video tayari, audio inakuja nadhani soon hapa wiki hii inakuja hii. Inaitwa Oya Ex wangu kini, nimeandika hapo hapo. Inakwambiaje? Oya ex wangu ukinialika harusi yako narusha mawe. Usijichanganye kunialika kwenye harusi yako narusha mawe. Hiyo ngoma hiyo kwa ma ex, wewe hata kama una ex wako wasombea kualike, wewe bomoa fumua mawe. So unajua ex anavyoumiza.
Dharau au sio?
Ya, kwa hiyo ngoma hilo bonge la ngoma wamecheza watu kibao, wamefanya kitu kizuri na kiukweli nilivyoitoa watu kila mtu oya hii ngoma. Sasa mimi kiukweli unajua kama nilivyokuambia ngoma huwa naziweka. Sasa nikaona hii mbona ngoma watu kila mtu anaipenda anaimba, mwingine nikaona watu wengine wanaimba hivi hivi. Nikaona oya hebu twende mjini bwana. Twende mjini.
Okay, cha mwisho sasa cha kuambia mashabiki zako wa muziki nadhani ushawaambia, wa stand up comedy, chochote.
Chochote naomba wasisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Pepe Comedian kwa sababu kuna mambo mazuri yanakuja. Yaani jiandae kuangalia hivyo vitu. Umeelewa? Na usikose kusubscribe hapo. Na kingine Instagram nifuatilie, ni follow Instagram Dogo Pepe Comedian. Kuna vijana wapya wazuri, kuna kijana anaitwa Madevu, unamjua Madevu? Anaitwa Alex Madevu. Huyo Yani huyo yuko vizuri balaa.
Hatari.
Yani huyo anapiga kichinga, anapiga sauti ya kawaida. Yani huyo kokote yani unapoenda, yani noma. Yani huyo mtu balaa anatoka Mtwara hiyo.
Anaitwa Alex Madevu. Makua fulani hivi hatari na nusu.
Kwa hiyo vipaji na sio hivyo, vipo vingi sana sana sana. Kwa hiyo toa kitu ingiza kitu, toa kitu ingiza kitu. Utaniambia. Na ukiona nimeenda long wewe nitumie message, kaka mbona ulituambia hivi? Mbona hivi ruksa.
Eh bana, hopefully umeenjoy, au sio? Umeenjoy, umejienjoy kwelikweli kwa kumsikiliza na kumtizama Dogo Pepe na kujua vitu kadha wa kadha kutokea kwake. Kama alivyokuambia, usisahau kumfuatilia katika digital platform ama mitandao ya kijamii ambapo yeye yupo TikTok, yupo Facebook, yuko Instagram, lakini vile vile ana YouTube channel ambapo unaweza kuangalia kazi zake, au sio? Na ukamsupport. Unajua ukitaka kusupport msanii basi njia pekee ya kumsupport ni kumshabikia na kununua kazi zake. Mimi niseme tu, tuonane siku nyingine. Kumaliza kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. So usiache kututizama, usiache kutufuatilia na usiache kutizama utakapoona notification imekuja kwenye simu yako. Wewe gusa pale ili uangalie Janken TV leo wananilisha kitu gani. Hapa ni vyakula, ni masapta sapta, misosi fulani hivi amazing. Ina maana utapata kuona mastaa wakali wakubwa na utapata kusikiliza vitu vingi sana kutokea kwao. Utajifunza, utaburudika pia. Chao.
Sasa hivi una mambo ya nini ya piano sasa hivi yametaradadi kiukweli, kila mtu anatoa ngoma ni piano na hata uchezaji wao kidogo umebadilika. Yaani mtu anacheza sio anachezaje? Unajua mtu club anaweza akakata roho hivi hivi, unajua anacheza kumbe anakufa. Huyo jamani watu hivi sio anafanya hivi. Sio anaongea nini? Mtu anakata roho watu wanafurahi tu, kumbe mtu anaondoka. Ya, usikose kuangalia Janken TV. Naitwa Pepe the Pepe. Charlotte mwanangu.
Audio.